Na kwenye wasa wa habari za kimataifa, tuanzie nchini Marekani ambapo watu 16 wamefariki dunia kutokana na moto mkali wa nyika unaoendelea kuteketeza eneo la mji wa Los Angeles katika jimbo la California nchini Marekani. Watu 11 walifariki katika moto wa Eidon karibu na Pasadena na wengine watano wamefariki katika moto mwingine unaowaka kwenye wilaya ya Pacific Palisades. Idara ya zimamoto inakadiria kwamba zaidi ya nyumba 5,300 zimeteketea kwa moto katika kitongoji cha Pacific Palisades tangu siku ya Jumatano, huku majengo zaidi ya 7,000 yakihofiwa kuchomeka katika eneo la Edons. Mkuu wa idara ya zimamoto Anthony Marrone ameonya kwamba kitisho cha moto kinasalia kuwa juu kwa sababu ya upepo mkali, hali ya hewa na uoto mkavu. Naye gavana wa California Gavin Newsom ameeleza kwamba vikosi vya zimamoto kutoka Mexico vimewasili mjini humo kusaidiana na maafisa takriban 14,000 wanaopambana kudhibiti moto huo. Tumalizie nchini Saudi Arabia ambapo wanadiplomasia wakuu kutoka Mashariki ya Kati na Ulaya wamewasili katika mji mkuu wa Saudi Arabia wa Riyadh leo Jumapili kwa mazungumzo ya kuisaidia Syria. Mataifa yenye nguvu duniani yanashinikiza kuwepo kwa utulivu baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Mazungumzo ya leo yamefanyika katika mikutano miwili. Wa kwanza umewakutanisha maafisa wa Kiarabu, huku mkutano wa pili ukiwa na ushiriki mkubwa zaidi ya wawakilishi wa Uturuki, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa. Saudi Arabia, nchi yenye uchumi mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati, inataka kuongeza ushawishi wake nchini Syria baada ya muungano wa waasi ukiongezwa na kundi la itikadi kali la Hayat Tahrir al-Sham kumwangusha Assad mwezi uliopita. Kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa, ambaye aliongoza kundi hilo kumwangusha Assad, anashinikiza taifa hilo kuondolewa vikwazo. Tamati habari za kimataifa.